Nilipoteza kijana yangu anaitwa Kamau Mwongeli. Ametoka hapa nyumbani akaenda Kathonzweni, akaenda akakunywa pombe. Na hiyo pombe akapitia saa 7 mahali nauzanga tumbako na pilipili. Akatupa kitambulisho hapo. Harakati za kutupa kitambulisho mimi nilikuwa kwa choo. Kutoka hapo nikaambiwa mbona mamake ndio ule. Nikakuja nikauliza ni nini, nikaambiwa ni kitambulisho ya mwanako. Anasema chukua hiyo kitambulisho utoe pesa yake hapo, anaenda kukufa. Nikaenda mahali alikuwa, nikamuuliza unakufa kwa nini? Akaniambia amekunywa pombe kwa Mwangi. Na hapo hapo nikaona ni kulewa, na mimi nikaendelea na soko. Sasa kwenda nyumbani jioni, nikakuja hapa nyumbani nikaambiwa Kamau hajakuja. Kamau hajakuja. Nikauliza ako wapi? Nikaambiwa amelala huko Ndoboini na ameshindwa kabisa. Nikauliza ni nini? Ni pombe. Nikachukua motorbike nikaenda huko. Kwenda huko nikamkuta amejichafua na mavi. Hapo nikaambiwa nibebe nguo. Nikifika Ndoboini nikakuta amechafulia na mavi. Nikamtoa hiyo nguo, nikamvalisha hiyo ingine, nikamwambia tuende nyumbani. Akaniambia nimpatie maji. Nikamwambia sina maji, ataenda kukunywa nyumbani. Nikamuuliza nikupeleke hosi, akakataa. Akaniambia nipeleke nyumbani ukanipatie maji. Hapo kwa hapo nikachukua motorbike, nikamwambia wacha tukupandishe, akatuambia atajipandisha yeye mwenyewe. Tukaingia kwa motorbike, tukakuja mpaka hapa nyumbani. Kufika nyumbani, watu wa motorbike wakaniambia nimpikie uji, ni njaa. Nikaingia kwa jiko nipike uji, na yeye akalala hapo nje. Nikipikanga hiyo uji akaanza kuimba nyimbo za dansi hivi. Nikaendelea na kupika. Akaimba akaimba mpaka akashindwa. Akaanza kuimba kidogo kidogo, analala hapo nje. Nikaenda nikaangalia. Kwenda hapo nikaangalia hivi nikakuta macho nje. Nikamuita, akakataa kuitika. Nikamsimamisha hivi nikakuta alikuwa wiki. Nikaita mamake Mweni nikamwambia kuja, Kamau ameshindwa. Akaniuliza na yeye anaimba anashindwa na nini? Nikamwambia kuja na wewe kuja na uite mamake Chalo. Wakikuja watakakuta anatoa sauti kidogo hivi, hawezi kupumua. Nikampandisha juu hivi, akaanza kutoa sauti. Nikaambia mamake Chalo anitafutie mtu wa motorbike. Akatafuta mwenye anaitwa Ngumbao, akakuja, tukaelekea hosi. Tukifika hosi, tukaambia watchman aende aite daktari, na nikatoka nikashika nikiwa na huyo anaitwa mamake Chalo, tukamweka hapo chini. Daktari akikuja akatuuliza, kwani mmeniletea mtu ameshakufa? Nikamwambia hapana, hajakufa. Akaniambia mpelekeni hapo kwa kitanda. Tukapeleka hapo. Kwenda kuangalia hivi, akafuna hivi kifua yake hivi na akaweka nini ya kupima damu. Akasema huyu mtu hayuko. Kutoka hapo